Zile comment zako, mimi nina akaunti nyingi Facebook, kwa sababu ile akaunti ya Ulimwengu niliblock. Nilishangaa tu nikiingia kwenye akaunti nyingine nikaona comment zako na comment pale kwa Ulimwengu na share zile video. Wakati mtumishi, kitu ambacho pastor aliagiza na kitu ambacho tulikubaliana kwamba mtu huyo ameshakuwa ni adui, anatakiwa blokiwe. Pastor akatoa tangazo la kublock.
Mbarikiwa ni mwite nani? Chagua. Chagua jina. Aliniita shetani kwa kuweka picha ya mtoto wake. Yeye ni mwite nani? Chagua. Yaani ita jambazi, ita shetani mkubwa, ita shetani wa mashetani. Chagua, lakini moyo wako unajua. Moyo wako unajua unachokifanya. Yeye anasema namwataki Mbarikiwa, kwani anifukuze kwenye kanisa lake? We lako. Lako. Ulianzishako lako. Kwani sasa nifukuze vibaya hivyo? Haujawa wa kwanza. Wote wenye maono yao, wenye Roho Mtakatifu mwingi, walionyooka, wenye haki kuliko Mbarikiwa, anasema kaweke kituo wakufuate. Krisera mumuondoe kwenye magrupu yote. Yote. Ananisikia? Ananisikia? Haya, hata kama leo yupo, mumuondoe kwenye magrupu yote. Yaani kutokea saniona tiki, mimi naweza nikagusa ubaya wa mhubiri yoyote, ila uwezi ukaona kila siku.
Shika sasa.
Leo klipu Mwamposa, Mwamposa Jode, uwezi ukaona. Uwezi ukaona kwa sababu mimi nitaongea, lakini kitu ninachokujulisha, yule mtoto nguvu iliyo nyuma yake ni zaidi ya serikali ya Tanzania. Ni zaidi. Kwa kujua au kwa kutokujua. Wewe kaa tu kwenye jina anaitwa Ulimwengu. Jina anaitwa nani? Anaitwa Ulimwengu. Lakini kitu ambacho
Hata Mbarikiwa mwenyewe nilimwambia, nilituma audio kwa njia ya mke wake na Robati. Nikamwambia mwambie pastor naoa tariki fulani. Nilimwambia hivyo. Mimi sina chuki na Mbarikiwa, mimi sina chuki na Mbarikiwa, sina chuki na wewe. Namwambia mimi mwambie nitaoa tariki fulani. Na wengine wote nilikuwa najulisha, wakasema watakuja. Sijajua walikuwa hata wanaongea vinini huko. Siku yenyewe inakaribia, naandikiwa message. Sitakuja, kumetokea hivi. Sitakuja, nimefanyika hivi. Sasa nauliza hivi, kama bado tunamwogopa mtu kwamba nikienda kwenye mabarikio ya ndoa ya Ulimwengu nitaonekana nimepiga picha na Ulimwengu, mchungaji Mbarikiwa atachukia. Mimi nauliza swali, huyu Mbarikiwa ni Mungu? Ndio maana nimetoa clip huko nyuma kwamba wana kikosi wote tunamweka Mbarikiwa kama Mungu, na wakati sio Mungu, ni mwanadamu kama sisi. Halaaniwe yeyote anayemtegemea mwanadamu, amfanyie mwanadamu kuwa kinga yake, moyoni mwake anamwacha Mungu. Biblia inatuambia kwamba tulishike lililo jema, tujitenge na ubaya wa kila namna. Haleluya, mtu wa Mungu, jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Leo nimekujia na title ama fafanuzi ndogo sana ambayo naomba tutafakari mimi na wewe, ambayo inasema kwamba binti aliyeshare na kukomenti kwenye video na picha za mabarikio ya ndoa ya Ulimwengu afukuzwa kikosi kazi cha Injili. Binti aliyeshare, binti aliyecomment kwenye vitu ambavyo nilirusha kwa akaunti yangu ya Facebook afukuzwa kikosi kazi.
ama aondolewa kwenye makundi yote ya kikosi kazi. Eti kisa ni kama wana wasiwasi naye. Nionye mapema, wewe mwingine nimeshawambia tusije hapa kujaza comment. Ukiona channel hii ni kama I make sense. I make sense. Wewe nenda tu, kuna kitufe hapa cha rangi hii hapa. Kuna hiki kitu hapa, bonyeza hicho. Kinaitwa unsubscribe. Ondoa, ukibonyeze, ukitoe. Kwa nini? Kwa sababu ninayoyaongea hapa kama kwako hayana maana, wewe achana nayo tu. Lakini pia kama unataka kushauri, mimi sikatai ushauri. Ila ninachotaka ushauri kwa mujibu wa ukweli ulionao, ama jibu hoja zangu. Usikomenti tu na matusi na kutaka tu kutukana. Mnajua hakuna dhambi ndogo. Hakuna dhambi ndogo. Na ukija hapo na comment tu kwa matusi, wewe jua tu Biblia imeshasema na watukanaji hawataingia. Kwa hiyo haijasema tusi gani pale. Haijasema tusi gani. Wewe njoo uko na hasira zako na upambe wako na kumpenda mtu fulani, njoo hapa anza kubwatuka na kucomment. Lakini jambo ambalo nataka tulitafakari leo. Hivi kwa nini haya mambo yawe hivi? Hivi kikosi kazi hakuna hata mmoja mwenye akili? Hakuna hata mmoja mwenye akili ajaribu kumshauri pasta kwa hii? Hakuna hata mmoja mwenye akili ajaribu kuona haya madhaifu? Ama inakuwaje? Mmetekwa mateka? Ama inakuwaje? Mimi niseme hivi, haya maneno nayarudia tena na tena. Haijalishi mchungaji amekusaidia, haijalishi mchungaji amekufanya kupiga hatua moja kwenda hatua nyingine. Akikupa sumu kataa, akikulazimisha kimbia. Kunguru mwoga uishi miaka mingi. Lakini naona kuna baadhi ya watoto wanajaribu kuposti ushuhuda. Mbarikiwa amenisaidia hivi, Mbarikiwa amenisaidia hivi. Kwanza moja, sio Mbarikiwa anayesaidia. Ni Mbarikiwa kwa msaada wa Mungu, sio Mbarikiwa moja kwa moja. Ndio maana yeye mwenyewe ya kwake anashindwa kujitoa kwa sababu kuna nguvu inayohitajika na hiyo nguvu hataki kujitiisha chini yake. Sasa mimi nataka niseme hivi ya kwamba hivi kikosi kazi hamna hata mmoja mwenye akili. Hakuna hata mmoja mwenye akili timamu aweze kugundua mambo haya. Nitatia audio ambayo huyo Onesmo alimtumia yule binti. Nitaiweka hapa mwanzoni, utasikiliza. Nitatia maneno ya mchungaji Mbarikiwa hapa kwenye klipu. Ufikirie kwa akili zako, usifikirie kwa akili ya upambe. Maana najua hapa kuna watu hapa wanakuja comment za ajabu ajabu, mnasema ulimwengu hana kazi, ulimwengu amepotewa na shetani. Mimi niseme hivi, haijalishi ni shetani ameniteka ama ni Mungu ameniteka, mtajua nyie. Ila mimi nataka mnijibu kwa hoja zangu basi. Ukijisikia kucomment, mimi sikatazi, uwaga sifungi comment wala sifuti comment. Nataka ujibu kwa hoja sasa. Mimi nimetoa hoja, jibu kwa hoja. Okay, nianze hivi. Leo mchungaji Mbarikiwa ameamua kujibu baadhi ya klipu ambayo nimetoa jana. Nilisema hivi, wewe ulisema kwamba hauongeagi watu wanapokufa. Huwezi ukamtaja mtu kwamba mimi sina utu, mimi nina shetani ndani yangu, ndio maana nimetumia picha ya wokovu kwenye thumbnail yangu. Ulisema hivyo na ukasema wewe hujawahi kufanya, ukatoa mifano akina TB Joshua walikufa au kuongea lolote au kusema lolote. Sasa alipokufa Membe, wewe ulichukua picha ya Membe, ulichukua maneno ukaanza kumdhihaki Membe. Na hicho unachosema kwamba wewe kumdhihaki, wewe ulikuwa tu unasema, ulikataza hata kusema. Wewe ulisema wewe huwezi ukasema, na kama mimi kweli namdhihaki, wapi nilipomdhihaki wokovu? Onesha hata maneno nikasema wokovu hivi na hivi hivi na hivi. Nilisema wokovu ni mtumishi wa Mungu, wokovu alienda kupumzika kwa Mungu. Hayo ndio maneno ambayo mimi nimesema. Sasa aliposikia klipu, kwa sababu wewe jua tu, ngoja nikwambie jambo moja hapa la maana. Ukiona mchungaji Mbarikiwa umeongea jambo, amekuja kunifafanua, anajua hatari ya hilo neno. Aje kufafanua tu mambo ya ajabu ajabu, mambo ya ovyo ovyo. Yaani ukimwona anakuja kufafanua klipu fulani aliyoongea mtu, anajua inaweza ikaleta madhara kwa watoto ambao anawalea. Ndio maana hii ameona kwa kweli. Hapa mimi nilisema hivi, na uzuri ni kwamba nilitia ile klipu ya maneno ambayo alisema mwanzoni.
Kwamba yeye hajawahi kusema mtu na baadaye akawa amemsema Membe. Sasa kama hujawahi kumsema mtu na huku unamsema Membe, unatufundisha nini? Unatufundisha nini? Sasa hapo ikaja ikazua mjadala. Akaanza kufafanua na akasema maneno mengi ya kusema. Oh, ulimwengu ana nguvu zaidi hata serikali ya Tanzania. Sijui maneno mengi ambapo amesema. Sasa hapa nitakuja nifafanue. Nianze neno moja kwa habari ya kutia thumbnail ama ya kuzungumzia mtu ambaye amekufa. Nianze hivi kwamba isije kuwa halali kufanya baadhi ya mambo, wewe kuwafanyia watu baadhi ya mambo, wakati wewe utaki kwako hayo mambo uyafanyiwe. Unajua kwenye maisha haya malipo yote ni hapa hapa chini ya hili jua. Mimi kakaangu alikufa 2019. Kama haya yalitokea, kwa mimi sina ambacho, mimi hata nikifa baki unanisema sina taarifa na wewe. Afe mke wangu yani maisha yanaendelea tu. Maisha yanaendelea. Lakini jambo kubwa ambalo naomba mfahamu ni hili, ya kwamba Mchungaji Mbarikiwa kuna mambo ambayo yeye anaona kwake ni halali kuwatendea wengine na haramu kuwatendea watu. Na najua wengine wengi mnaogopa kuingilia mambo kama haya kwa sababu mnajua mashambulizi yaliyopo. Sasa nianze kufafanua. Alisema yeye hajawahi kuongea watu wakati anaongea. Nikusomea andiko hili. Warumi sura yake ni ngapi hapa? 2 mstari wa 22. Biblia inasema, Warumi sura yake ya 2 mstari wa 22. Anasema hivi: wewe usemaye kwamba mtu asizini, wazini mwenyewe. Wewe uchukiaye sanamu, waweka mahekalu. Wewe ujisifuye katika torati, wamvunjia Mungu heshima mwenyewe. Basi kwa maana jina la Mungu linatukanwa katika mataifa kwa ajili yenu, kama ilivyoandikwa. Narudia tena. Wewe usemaye kwamba mtu asizini, wazini mwenyewe. Wewe uchukiaye sanamu, wateka mahekalu. Wewe ujisifuye katika torati, wamvunjia Mungu heshima kwa kuiasi torati. Kwa maana neno la Mungu latukanwa katika mataifa kwa ajili yenu, kama ilivyoandikwa. Biblia inasema kwamba wewe usemaye kwamba usizini, usizini, wewe usemaye ya kwamba uwatii watu kwenye thumbnail, waweka mwenyewe. Wewe usemaye ya kwamba hauongei watu wanapokufa, waongea mwenyewe. Kwa maana wewe unayesema kwamba unatii torati, unatii sheria yote ya Mungu, wewe usemaji uongo, wewe udanganyagi, wadanganya mwenyewe. Kwa maana neno la Mungu linatukanwa kwa ajili ya haya maupumbavu haya, haya mambo ya ajabu ajabu haya. Wewe unasema mimi siongeagi watu, wakati huko unaongea watu. Usemaji uongo, ulishuhudia uongo kwamba mimi sijawahi toa sadaka, wakati unajua kwamba niliwahi toa sadaka. Unasema oh, mimi sijui nilikuwa na mpango wa kufungua kanisa tangu lini? Walinipigiaga simu hapa kwetu mwaka 2020 kwamba tufungue kanisa, niliwaambia sijawa tayari kufungua kanisa. Mjomba wangu yuko Canada, aliwahi kunipigia simu ananiambia hapo nina watu wengi wako hapo karibu. Nikasema watu Mungu ndo anawaleta. Nikasema mimi bado sijawa kufungua kanisa. Lakini kwa kusema haya nimeshawaambia hata kwenye comment, nikasema hivi, kuokoka Marekani ni zaidi ya wengi wanaoitwa maaskofu huko Tanzania. Kwa sababu wokovu wa Marekani ni mgumu sana, mazingira yote yanakushawishi kufanya dhambi. Ndio maana nimesema hivi, hao vijana wa kikosi kazi hao, apatikane tu mmoja aje huku uone kama ataendelea. Ndio maana mimi nilikuwa hata nawapongeza wote ambao walikuwa wanafuatilia ibada kwa njia ya Telegram, kwa sababu ni mazingira magumu sana. Huku tunapangiwa kazi, huko mnajipangia kazi. Huko kidogo maadili bado yapo, huku maadili ndio yani ndio yameharibika kabisa. Sasa unasema wewe waga hawazungumzi watu. Miti mingi alikufa alimwongea. Nani alikukosoa? Mimi niseme hivi, hata tukiwasoma kina Petro tayari ni marehemu, tayari wamekufa. Hata tukiwasoma kina Paulo au ni marehemu wamekufa. Kwa tunaweza tukaongea maneno mema ama mabaya waliofanya watu ambao hawapo. Lengo ni kujifunza, Sasa isiwe halali kuwasema watu fulani ambao wameenda zamani, wakati na wewe wakwako wakisema unaanza kuchukia. Sina shida na kusema watu mimi. Nina shida na pale wewe kujigamba hujawahi kuwasema watu ili hali unajua ushawahi kuwasema watu. Na nataka wote unaowaongoza wafahamu sio kila unachosema kwamba kipo sahihi. Sasa hapo hamna. Ulimwengu ana mapepo mengi haya. Yametoka wapi? Mimi nataka niseme hivi. Ifika mahala tufahamu ya kwamba sisi ambao tunamcha Mungu ndio tunamtukanisha Mungu. Ulianza hapo, mtoto ameuliwa, mtoto ameuliwa. Nina audio nyingi za watoto wengi wapo iko kazi. Hawa mtumishi, mtoto alikufa, ilikuwa ni nini? Figo zilifeli. Figo zilifeli. Hayo hizo audio ninazo hizo. Ama nataka nizitoe hapa. Mbona utafukuza wote hapo kwa kazi hapa? Kwa sababu mimi hapo wote walikuwa wote ni wenzangu. Mimi nilikuwa sina shida na mtu, ndio maana hata wote ambao wanajaribu kuinukanuka na kuongea vitu vya ajabu ajabu, nisikia mke wa Robert ajaribu kusema mimi ulimwengu sijata kuwa na mazoea naye. Mimi mwenyewe nipo zangu, natafutaga ambao wanapenda tutafutane, wale ambao kuna vitu vya maana ndo tunaongea nao. Sasa niseme nini? Niseme hivi ya kwamba mimi nataka tu watu unaowaongoza wajue sio kila unachofanya kipo sahihi. Sisi ni wanadamu. Kuna wakati tunakosea. Wewe sio Mungu. Wewe sio Mungu. Alimadamu mtu amefanya neno baya, aongelewe kwa ubaya ili wengine wajifunze. Tunajifunza mambo mbili, mambo ya mema, upande mmoja wa mema na upande wa mabaya, tunajifunza kupitia huo. Hata unaposema hapo unatukanwa. Umesema ulimwengu ananitukana. Ulimwengu, mimi nimekutukana wapi? Onesha tusi moja ambalo nimekutukana. Isipokuwa kuna klipu ya kwanza ambayo nimesema ya kwamba machao wambarikiwa, na hilo neno ni wewe ndio uoga unawaita watu. Sasa kama hilo ndio tusi, basi wewe unaona uoga unatukana watu. Mimi sijatukana, isipokuwa najaribu kufafanua baadhi ya mambo ambayo kwako wewe mtu yeyote akifafanua unamuita kwamba ni matusi. Ndio maana kina Ezekiel wamenyamaza, nimeona wamenyamaza. Eti hekima. Hamna, mimi sio aina hiyo. Mimi sio aina hiyo. Na siko hapa eti napambana, mimi nafafanua ubaya wako. Wewe si unafafanua ubaya wa wengine? Mimi Mbarikiwa siwezi nikaongea mtu mara moja, mara mbili, mara tatu. Serikali mbona nawataja kila siku? Serikali kila siku mbona nawataja? Auongee watu, serikali ni nyama. Mimi Mbarikiwa siwezi nikasimama mara mbili, mara tatu niongee watu. Mimi naongea tu mara moja. Hao nao wataja, sio watu. Hao nao wataja, sio watu. Vitu vingine isiwe halali kuwafanyia watu na haramu kufanyiwa. Nirudi sasa kwenye kitu. Kwa hiyo hapa nataka tu kuonesha hivi. Kumwongelea mtu ambaye ameshakufa hakuna ubaya wowote. Isipokuwa tu unaongea kwa malengo gani. Mimi nilipotia picha ya thumbnail ya mtoto wa mchungaji Mbarikiwa, nilitaka kuonesha hivi kwamba ninachokizungumzia humu yupo na nazungumzia kidogo kifo cha mtoto, kwamba mtoto amefariki kwa ajali iliyotokea. Kuna simu ilipigwa. Sasa simu ulijuaje kama alikuwa ni mkurugenzi? Mambo mengine ya ajabu ajabu tu. Tulizania atatulia. Aya, ulikuwa umetulia kwenye msiba wa mtoto? Si ulikuwa juu juu tu hivi? Lugha ni nyepesi sana hizo kuzielewa. Sio hata lugha za ukao unatafakari mambo ya ajabu ajabu. Haya, tuende pointi ya pili sasa. Mtu ambaye alifukuzwa kikosi kazi kwa ajili ya kuposti ama kwa ajili ya kushare, kwa ajili ya kucomment kwenye harusi ama kwenye mabarikio ya ndoa ya kwangu. Mimi niseme hivi, nisome kitabu hiki. Nisome kitabu hiki. Biblia katika Methali. Biblia katika Methali. Sura yake ya 6 mstari wa 19. Anasema, shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apanda mbegu ya fitina kati ya ndugu. Shahidi wa uongo asemaye uongo, naye anapanda mbegu ya fitina kati ya ndugu. Andiko la pili nisome Thesalonike. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 20 mpaka 22. Anasema hivi: Msitwaze unabii, jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema, jitengeni na ubaya wa kila namna. Hapa Methali anatuambia hivi, shahidi wa uongo asemaye uongo kwa mdomo wake, naye anajenga mbegu ya fitina kati ya ndugu, anapanda mbegu ya fitina kati ya ndugu. Mimi nilisema kwenye klipu yangu ya awali, unajua hapa nilifanya mabarikio ya ndoa. Wote ambao uliniona nao wa kikosi kazi huku Marekani, hakuna hata mmoja ambaye alikuja. Na kuna baadhi ambao waliniandikia, mimi mtumishi ni hivi, mimi ni hivi, mimi ni hivi. Lakini kuja kugundua sababu ilikuwa moja, kwa sababu wangekuja ningepigwa picha nao, na kama ningepiga picha nao, kuna mtu tayari ambaye ameshawaambia wajitenge na mimi, wanichukie, hao watakuwa wamejizulia tatizo. Sasa najiuliza, mtu huyu ni Mungu? Okay, mimi niliwatangazia, niliwaambia tangu zamani, na hakuna ambaye alikuwa hajui kwamba mimi mabarikio yangu, hata Mbarikiwa mwenyewe nilimwambia, nilituma audio kwa njia ya mke wake na Robati, nikamwambia mwambie pastor naoa tariki fulani. Nilimwambia hivyo. Mimi sina chuki na Mbarikiwa, mimi sina chuki na Mbarikiwa, sina chuki na wewe. Namwambia mimi mwambie nitaoa tariki fulani. Na wengine wote nilikuwa najulisha, wakasema watakuja. Sijajua walikuwa hata wanaongea vinini huko. Siku yenyewe inakaribia, naandikiwa message, sitakuja, kumetokea hivi, sitakuja, nimefanyika hivi. Sasa nauliza hivi, kama bado tunamwogopa mtu kwamba nikienda kwenye mabarikio ya ndoa ya ulimwengu nitaonekana nimepiga picha na ulimwengu, mchungaji Mbarikiwa atachukia. Mimi nauliza swali, huyu Mbarikiwa ni Mungu? Ndio maana nimetoa clip huko nyuma kwamba wana kikosi wote tunamweka Mbarikiwa kama Mungu, na wakati sio Mungu, ni mwanadamu kama sisi. Halaaniwe yeyote anayemtegemea mwanadamu, amfanyie mwanadamu kuwa kinga yake, moyoni mwake anamwacha Mungu. Biblia inatuambia kwamba tulishike lililo jema, tujitenge na ubaya wa kila namna. Anakuambia ulimwengu ni mbaya na mnakubali. Kuna mmoja Onesmo amesema huko kwenye audio, pastor ametuagiza tumchukie ulimwengu. Onesmo huyo vingi nimemfanyia Onesmo huyo. Mpigie Onesmo simu, mwambie nimekukosea nini. Mwambie ulimwengu anakosa gani kwako, akwambie. Nyote kumshauri pastor isije kwa sababu ya kuongea vitu vya ajabu ajabu ambavyo baadaye mtakuja mhukumiwe kwa ajili ya hayo. Mimi ni mtu ambaye huwezi ukaja kuingilia ugomvi wangu na ukajikuta uko salama, hamna. Mimi niko hapa, ninajua ninachofanya. Wewe jua tu Mungu aliyeniponya na ajali zile na sumu zile ndio Mungu ambaye anaendelea naye. Nilikuja kwa Mbarikiwa ili kujifunza, na alipobadilisha mwendo mimi nilimwambia, na aliponiondoa sina shida. Nisikia alisema, ulimwengu amechukia kwa sababu nimemfukuza kwenye kanisa langu. Mimi kwanza, moja, kanisa sio la kwako, kanisa ni la Mungu. Hilo kwa ni la kwanza. Lakini mbili, sijachukia kwa sababu hata kabla hujanifukuza nilikwambia. Kwa hiyo haya yote ninayokuambia, nakwambia ni makosa ulionayo, kwamba ujiangalie, wewe sio Mungu. Kuna wakati unakosea, wewe ni mwanadamu, wewe ni mwenzetu sana. Wewe ni mwenzetu sana. Ninachojiuliza ni kwamba kikosi kazi hakuna yoyote mwenye akili, hakuna yoyote mwenye akili kwamba akwambie pasta ni kweli unakemea uovu, lakini kwa haya mengine unakosea. Hakuna yoyote mwenye akili, hakuna. Hakuna. Nasema nini? Kusomea kitabu hiki. Bezo kwamba ya msituweze unabii. Lakini jambo moja ambalo lazima mfanye, lishikeni lililo jema, jitengeni na ubaya wa kila namna. Unaambiwa tu mchukie mtu. Nasikia anasema Christella aondolewe kwenye kundi. Unakusikia kwenye klipu yako, Christella aondolewe kwenye kundi mpaka atakapopiga simu. Asema mwe. Kushare tu. Kushare tu. Basi nyie. Haya. Kwa sababu Biblia inatuambia kwamba tusimchukie mtu, tusikie baya analofanya mtu. Sasa okay, kwani mtu kufunga ndoa ni vibaya? Hivi mimi ningeoa kwa kupeana ujauzito ningekuweje? Ningekuwepo kweli mimi? Ningeoa vibaya, ningekuwepo kweli mimi? Haya ya. Asante Mungu asiyetutoa kuwa mawindo. Kwa sababu kama tu kwa harusi ulipiga, ndio maana nimeona mwe. Do. Ase.
Wewe ni fundi wa kupanda roho ya chuki, wewe ni fundi sana, unaweza. Lakini ninachotaka wafahamu ni kwamba wewe una mbingu yako. Mbingu ni mbingu za Mungu, na tunaenda mbinguni sio kwa kanuni ya mchungaji Mbarikiwa. Tunaenda mbinguni ni kwa kanuni ya Mungu, na Mungu amesema ya kwamba ole wake mtu yule apandaye mbegu ya chuki kati ya ndugu. Ni Mungu amesema, ni Mungu amesema, sio Mbarikiwa amesema. Mbarikiwa na mbingu, mchukieni ulimwengu. Amefanyaje? Amekosa nini ulimwengu? Amezini na nani? Ameiba cha nani? Amemtukana nani? Amefanya dhambi gani? Hakuna mnachoweza kuongea tofauti. Alienda alimshauri pasta. Sasa kumshauri mtu ni vibaya? Hujasoma maandiko, shaurieni nyewe kwa nyewe. Hujasoma haya. Kama Musa alimshauri Mungu, wewe Mbarikiwa ni nani sasa? Kama Musa alimshauri Mungu, wewe ni nani? Wewe nani? Yaani usije tukashauriwa. Mbona unashauri wengine? Mbona unashauri akina Yakobe, akina nani, akina nani? Mbona unashauri wewe? Musa alimshauri Mungu, Yethro akamshauri Musa. Musa akakubali. Yethro alikuwa na level gani ya kiroho mpaka amshauri Musa? Mbona mnaongea ujinga mwingi? Au umefanya nini mpaka umshauri pastor? Amefanya nini mpaka ikosoe Biblia hii? Biblia ni kitabu cha shetani. Amefanya nini mpaka ikosoe Biblia hii? Ni ajabu sana. Isaya sura ya ngapi? Isaya sura ya 9. 9 sijui 9. Isaya 9 na mstari wake wa 10. Anasema hivi. Isaya 9:10. Isaya 9 mstari wa 16. Kwa maana wawaongozao watu hawa ndio wanaowakosesha, na hao walioongozwa na watu hao wameangamia. Kwa maana wawaongozao watu hawa, kwa maana anaowaongoza kikosi kazi ndio anayowapotesha, na wote wanaoongozwa nao wote wameangamia. Angalia wote sasa hivi, pita kwenye channel zao, hawaongei hata pointi. Ni mijamaa tu fulani ambayo imeshajizira mahali. Anasema du, kama huu ndo wokovu basi tumechochora sana. Waongozao. Ndio maana sina likiharibika, majani yataharibika. Majani yatasinaa. Waongozao watu hawa ndio wana mtukaneni Ezekiel, mnamtukana. Mtukaneni huyu. Tukana. Ongea hivi. Serikali anasema mwe. Mkurugenzi ndo aliua wote. Ushahidi uko wapi? Hakuna. Alisema. Baba amesema. Hatuwezi kufanya, baba amesema. Baba sio Mungu. Ni kweli tumeagizwa kuwatii, lakini Biblia imesema kwamba tulishike lililo jema. Leo anakuwa ni Mungu. Mnamtetea kwa kila kitu. Nye watu. Nimalize kwa kusoma hii Methali 1 mstari wa 10. Anasema hivi: mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Huu ni ushauri. Huu ni ushauri natoa. Wakikushawishi kufanya ubaya wowote usikubali. Usikubali. Sasa leo wote Mbarikiwa akikosea, nyote mnakosea. Mimi nawaambia kuna moto ambapo na Mbarikiwa mwenyewe atakwenda huko. Kuna moto mbeleni. Nyie kaeni mnashabikia kila kitu. Kufa wote ni wakufa. Kufa wote tutakufa. Alafu nyie kaeni mnasupport kila kitu, mnamfanya yeye kuwa Mungu. Naomba ifahamike hivi. Pamoja Mungu alitumika sana na mtumishi fulani kwa ajili ya kuwasaidia watu, hajampa nafasi mtu kuchukua utukufu. Kinachomharibu Mbarikiwa, alianza kujivika utukufu wa Mungu. Ndicho ambacho kinachomharibu leo. Ndio mfahamu. Anajiita ni Mungu mwenye wivu. Anajiita ni Mungu mwenye wivu. Nimewasaidia watu, nimesaidia walevi, haya ndo haya umewasaidia. Mimi nisema hivi, lengo langu la kutoa haya mambo, naomba watu wenye akili nzito kama ya kwako ufahamu hivi, Mbarikiwa sio Mungu, ana makosa, anakosea, na ifike mahali kama anavyoona vema kuwashauri wengine, awe pia anakubali kushauriwa kwenye makosa kadha wa kadha ambayo anayafanya. Na ubinadamu wakati mwingine ni kukubali kushauriwa. Kushauri ni ubinadamu, lakini pia kushauriwa ni ubinadamu.
Mimi nisiongei sana, niseme Mungu atusaidie sana ili tuweze kugeuka, tuweze kujua ya kwamba ni kweli Mungu anatuweka chini ya watumishi fulani, lakini Biblia inatuambia kwamba tuangalie sana wanaotuongoza, wale waliotufundisha neno la Mungu kwa usahihi. Tukiangalia sana mwisho wa mwenendo wao, tuiige imani yao. Sasa Mbarikiwa hajamaliza, ndio maana ameanza kuharibu haribu vya kuharibu. Tatizo ni moja, anajikuta mwenye haki machoni pake mwenyewe, na kuna vipofu wengine hapo wanawadanganya danganya, na wote mnakubali. Kufa mtakufa, na baadaye mtakwenda kuulizwa. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, anasema itengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Kwa wewe mwingine ambao unakerwa, naomba tu unsubscribe, nimesha kuonesha. Nenda ufinye unsubscribe, toa hiyo na mengine yote tuendelee nayo. Neema ya Kristo iwe nawe. Amen.